Mwijaku bana, tuko naye hapa, amekuwa ni moja ya mtu ambaye likitokea jambo bana ambalo haliko sahihi lazima atie maoni yake. Mwijaku, inakuwaje?
Shwari shwari, kwema?
Kama lakini
Alhamdulillah mdogo wangu, tuko vizuri.
Dubai
Nilikuwa Dubai mapumzikoni kidogo. Simesikia wafanyakazi wenzangu hapa wa Crown wanaanza kunionea wivu. Mkataba wangu wa hali unawasumbua kichwa. Na hali ananipa hela sana za kusafiri. Umemsikia hapa Jumaa hayo. Kawaida.
kwa wiki ofisini mara mbili, siku 5 safarini.
Na ripoti, saa uzuri redio na ripoti kokote. Jamani, hii redio una ripoti kokote. Una seti mitambo yako, mic unawasha, najiunga na Mariam Kitosi. Mtoto mteke. Ushakutana na Mariam Kitosi live wewe? Au mnamuona YouTube? Huyu hapo. Umeona kitu hicho? Kichwa kimwauma. Anaitwa Mariam Kitosi. Kanyoka.
Umerudi tu bwana, video ya kwanza ambayo nimeiona Instagram pale, upo nyumbani pale kwenye jumba la bilioni, lakini ukasema Mwambino inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu tukajiuliza tena vipi, msiba gani tena huu?
Basi kaachwa. Jambo la kuacha ni jambo la kuumiza. Usiombe mwanamke unayempenda kuacha.
Kaachwa au kaacha?
Kaachwa.
Kaachwa.
Kaachwa na amemwacha.
Zuchu ndo amemwacha.
Na sio dhambi, mtoto watu ameona hapa nikizidi kukaa kuna kuchezewa hapa. Alafu nije niwe mfano wa watu wasiofaa. Kaona kainua karudisha mpira kwa kipa. Very nice. Good movement. Bado mtoto ana bright future. Kafanya good move. Bado move moja tu angetoka kabisa pale. Angeng'atuka afungue lebo yake basi.
Sasa maisha yake yatakuwa mazuri kweli, anamwacha tajiri.
We sasa hiyo biashara yake inamlipa ya muziki. Tajiri ana nini? Tajiri una mikopo. Maisha yake mazuri Zuchu anaimba kwa muziki wake ndio anaibeba lebo yao.
Lakini huo muziki anaofanya kwenye rebo
Lakini anaimba nani kola nani?
kwake.
Sasa vipi ndugu yangu? Yaani kuachilia mwamvuli afu kona natumia la kwake unasema nini? Maana yake ataendelea kuimba, ni Mungu amempa kipaji kile ataimba tu.
Ila yeye ndo kamwacha.
Good move.
Unaona kwenye ile itakuwa ameachana, kwa sababu kuna watu ambao wanaona kama like ni kawaida, imekuwa kawaida yao kufanya hivyo.
Hapana, sasa hivi kamwacha. Mimi na chat na Zuchu, kamwacha kweli.
Kweli.
Kamwacha.
Na mwenyewe kakwambia kabisa kwamba bwana imefika mwisho kaka.
Yes, nimeamua ku move on. Wacha ni focus kwenye kazi yangu, which is very good. Na nikaambia wewe fungua lebo yako kabisa, you are big. Unachelewa, hizi milioni 800 500 zingekuwa zinaingia moja kwa moja kwako.
Mkataba wa Zuchu kuvunja Wasafi pia inatajwa mabilioni.
Milioni 200 wala sio, kwa sababu hana muda mwingi.
Kweli.
Hasa unapiga mahesabu. Sio angalia pasenti za muda uliokaa. Unapiga pasenti.
Milioni 200.
Milioni 200 inamshinda yeye. Si show zake mbili Zuchu.
Tumekuwa mara nyingi tunasikia wameachana, mara wanarudiana, wameachana, wamerudiana. Mara hii kama wameachana kweli kweli.
Ndio mapenzi yalivyo. Mapenzi ndio yalivyo. Hata wewe unaachana na mtu.
Sababu ya kuachana sasa hivi ni nini?
Mtoto wa kike akishaamua kuna vitu akivitaka havipati. Mtoto wa kike anapenda ndoa, mtoto wa kike anapenda respect, mtoto wa kike anapenda kujaliwa. Unamjali, unamheshimu. Hata kama hamna mwanaume asiocheat, lakini vipi kucheat kwako, unacheat waziwazi au unajificha? Unamuonyesha hadharani au unafanya heshima? Mmoja unaweza ukacheat hata mtu wa kike akasema hapa nimsamehe kwa sababu umemrespect. Lakini unafanya vitu ambavyo kwake havileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi nimeona ni good move amefanya Zuchu.
Ni ndoa au kuchiti kilichomfanya sasa afike mwisho Zuchu?
Anataka maisha ya ndoa, hataki kuwa respected.
Ataka ndoa.
Ndoa ni zaidi ya kuwa kuheshimika kwenye maisha.
Na Diamond hayupo tayari kuoa.
Sasa mimi si leo kwambia ni kwa nataka nirudie tena niumize jasho langu mdomo wangu bure. Si nilishasema sio muoaji. Tulooa sisi hapa tuna mwaka wa 12 kwenye ndoa. Na tumetulia tunanawiri.
Yeye hayupo tayari.
Kwenye kuachana huko wanasema Mwijaku ametia maneno sana.
Nimefurahia sana kiukweli. Katika moja siku ambayo nimelala vizuri baada ya kuona ule ujumbe wa Zuchu. Nilisikia raha sana.
Ulipata usingizi kweli?
Kwa mara ya kwanza nililala nikakoroma. Sikoromage lakini nilikoroma. Nimependa Zuchu. Sasa maana yake jimbo la Zuchu liko wazi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yote ruksa pale. Mimi mwenyewe naweza nikapeleka maombi yangu. Mimi naweza nikawa mke wa pili.
Najua mwenyewe ni mtu ambaye hutishiki sana na maneno ya mitandao.
Muislamu.
Jana nimeona wakati umeposti clip yako, kuna comment nyingi ambazo watu wanasema, mwanaume mzima unafurahia mwanaume mwenzako kuachwa.
Yes, nilikuwa nampenda Zuchu.
Unataka kuolewa wewe.
No, mimi nimefurahi kwa sababu nampenda Zuchu. Mimi niliwaambia nipo China nimeanza kuvaa swaga zile Zuchu anazozipenda. Amuone ninavyokaa swaga zile. Kuvaa magoma makubwa. Hey, ni kumuentertain, kumuimpress. Mimi lazima nifurahie ili naweza nikajieka pale.
Unaweza ukajiweka.
Hey, narusha ndoano. Mimi naoa kabisa.
Unaonekana una mipango kumbe.
Na mipango ipo. Na sio dhambi kusema mimi najiandaa kumtaka Zuchu ni muoe kindoa. Yaani akikubali kuolewa na mimi nalitoa gorofa inakuwa lebo ya kampuni yetu.
Zuchu Empire.
Zuchu Empire juu anakaa na baada ya kurekodi wanakaa juu wasanii wanapumzika. Na kutakuwa ile verify yangu naitoa kwa sababu ya kupeleka wasanii na kuwarudisha kwenda kurekodi. Utapata wapi?
Zuchu nasikia na wivu sana, lakini wataelewana kweli na hali.
Kwa sasa raha mapenzi ya ukiwenza wivu. Raha ukiwenza wivu. Wewe uone wakirushana huku Mchaga huku Mzanzibari. Basi napigwa huku napigwa na chapati ya kumimina, huku napigwa na ndizi. Ndizi nyama. Mbona hivyo kwa raha?
Hatari.
Na Zuchu nimeambiwa hodari jikoni. Zuchu kamlisi mama yake mtupo hodari jikoni. Zuchu anapika.
Hatari.
Hivi Zuchu anapika vireja, mkate wa kumimina, cutlets, kababu. Sasa huku nikija napigwa na cutlets na chai na maji ya sharubati. Nikija huku kwa Mchaga napigwa na ndizi za nyama na pilau, pishori ya maji ya sharubati. Nitanenepa. Sasa hivi kunenepa ndio mpango. Ukinenepa utekwi. Kwenye gari unakuwa uingii, unapiga tukio unajiangusha hivyo watu wanahangaika na mwili.
Watu wanahangaika na mwili. Kumbe watu wanawasemaga mwenye miili mikubwa.
Kwa mara ya kwanza mili mikubwa imekuwa na faida. Zuchu mamamu. Will you?
Hatari.
Mungu anaweza kusema, wewe hiyo siwezi kuzungumza hapa.
Zungumza naye bwana.
Mimi niko serious, nataka nifanye utoto hapa.
Mnakuwa kumbe mnaongea sana mara nyingi na Zuchu kwa simu.
Mimi nakwenda kabisa. Nagonga na hodi. Nakwenda nagonga na hodi vipi?
Umeniambia huwa mnachat sana na Zuchu. Kwenye kuchat kwenu ushamwambia kwamba ni matamanio yako kumuoa.
Sasa hiyo una chat, hiyo unamwambia. Hiyo unamwambia, mimi nimwambia ukiachika wewe nakuoa mke wa pili.
Akasemaje?
Yule ataniacha yule. Hapo kipindiko penzi lilikuwa shata. Lakini sasa hivi kashaachika, kashamwacha yule. Na yule bwana anaandika message za kuomba msamaha. Ndio kipindi kinaanza kuhudumia. Kwa kama leo nanunua nyama kilo 10, kuku wa 5, firigisi, nini, ngano, cutlets zinapeleka kwao. Kwake pale zinatumwa na delivery. Bwana mzigo unanunua umeme wa 500,000, si umeme wa laki laki, umeme wa 500,000 naweka.
Hatari. Sawa bwana Mwijaku, wakati upo Dubai bwana, kuna vitu vingi viliendelea. Tukajiuliza sana, ni safari ambayo haikuwa kikazi sana, ilikuwa kwa ajili ya mama au ilikuwaje?
No, ilikuwa kikazi lakini yeye alienda kufanya auditing, kuna kampuni moja anayefanyia auditing. Kwa hiyo alipangiwa kule na walikubaliana tarehe ambayo na mimi nina tarehe ya kazi. Kwa hiyo tumeenda, nikaenda naye kwenye kampuni akafanya kazi yake na mimi nikaendelea kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ilitokea naye ana kazi kule. Kwa hiyo
Ulisema hutaki tena mke wako afanye kazi za
ndio maana kazi za kiaudit mwenyewe anafanya. Yaani wewe ni CPA holder. CPA holder hata kukaa nyumbani unaitwa bwana, naomba uje unipigie mahesabu ya miezi 6 iliyopita. Njoo ni audit. Kwa hiyo ana kazi zake nyumbani.
sio kuajiriwa.
Yaani unakaa nyumbani, ndio maana auditor ni kama vile mwanasheria. Unaweza kukaa zako nyumbani, bwana njoo unisaidie.
Njoo nisaidie.
Bwana hii ardhi nyumba nanunua inafanyeje? Naangalia vipingamizi hivi vya nyumba vipi? Ndio maana ya CPA holder.
Umerudi tu bwana, video ya
Bongo Trendy TV.